La wasanii na watangazaji wametangaza mechi ambayo sasa hivi ndio inataka kuchezewa. Kwa hiyo ningetaka tuwasogelee wasanii, kameramani, ili tuwaulize machache madogo, watuambie kuhusu mechi ya leo. Je, watatoka bingwa? Kwa hiyo nifuate. I say mambo ni mazuri sana leo. Mambo ni mazuri, tunawafuata. Hapa tumekutana na mtu mmoja hapa. Haya. Mtangazaji, hawa ndo wenyewe sasa. Hawa ni kundi la watangazaji. Kwa hiyo sasa hivi niko na watangazaji hapa, namuita mtangazaji mmoja ili tufanye naye kipindi. Kaka Ramsi. Kaka Ramsi. Samahani kidogo Kaka Ramsi.
Niko direct wala. Ni maviews ya direct wala.
Eh bana, ndugu zangu, hawa ni watu wa watangazaji. Kwa hiyo leo wanataka waoneshe mbombo zao. Shikamoo bro.
Asante sana. Habari gani?
Habari ni salama. Kwa hiyo bro, hivi wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Faraja Mulumba Famore, niko captain wa equipe ya journaliste mu territoire ya Fizi na Villa Baraka.
Haya, kwa hiyo tumesikia kwamba kila siku fujo ya kwamba kutakuwa mechi kubwa ambayo itachezwa ya wasanii na watangazaji. Ina maana ndio leo?
Mechi yenyewe tutaenda kucheza leo na wasanii na tunajua kwamba ni mechi ambayo ina shamra shamra nyingi sana. Na sisi kama sisi tuna imani kwamba mechi ya siku ya leo tutaibuka na ushindi na tutaenda kuonesha wasanii kama namna gani tunakuwa tunatatarika kwenye vyombo vya pasha habari, na hivyo hivyo tutaenda kuonesha talent yetu katika uwanja.
Haya kabisa, anamaanisha hivi, anavyosemaga semaga kwenye maiki taarifa ya habari, leo anataka aje kuwaonesha wasanii kwamba mambo ya action hayataki. Kwa hiyo leo atawafanya wasanii kitu mbaya. Kwa hiyo blaza, umejipangaje?
Mimi nimejipanga vizuri, unaona kikosi kinavyojiendezendeza hapo, ni mazoezi kabla ya mechi, na nadhani kwamba kila namba yangu yote imeenea kuanza kwa goalkeeper mpaka namba kenda. Ni tunajieneza vizuri na tumeenda kujipanga vizuri. Mazoezi yalikuwa yanayostahili, mazoezi yalikuwa yenye confiance, na najua kwamba katika siku ya leo ni kuibuka na ushindi dhidi ya wasanii ambao sisi wenyewe tunakuwa kwanza tunawainua, na hivyo tena tunakuja kwanza tuwashindilie misumari hapa, alafu kwenye radio twende tena kuwainua kama desturi yetu.
Haya kabisa, ina maana leo itakuwa ni kivumbi. Watangazaji wanamaanisha kwamba leo wasanii hawana bahati na watakwenda mpaka kwenye vyombo vya habari kupeleka tena mambo makubwa ili wasanii wajue kwamba wao hawajui chochote. Eh bana, ndugu zangu, nafurahi sana. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho nadhani hakijawahi kutokea jijini Baraka.
Hapana, ni mechi ya tatu kwa sasa ambayo tunacheza na wasanii, na mechi ya kwanza tuliweza kutoka na victoire, ya pili tuliweza pia kuwafunga, hii ni ya tatu, na najua kwamba ya tatu tena tutareprendre même habitude yetu ya kutoka na victoire dhidi ya wasanii.
Ah, brother, unajiamini hivi? Una dawa wewe?
Mimi sina dawa, dawa yangu ni Mungu.
Dawa yako ni Mungu. Ina maana
Mungu ambao natumikisha tu.
unamwamini Mungu sana kwenye mechi eh?
Ndio, unajua kwamba yale madawa ambayo tunaenda kuyachukua mitishamba nini, Mungu ndo ameyaumba na hatuwezi, Mungu ameshatupa uwezo katika mwili zetu ili tuende kutumikisha ule uwezo, na ule uwezo ndo ambao tunaenda kutumikisha. Najua kwamba wasanii watapata yale ambao Waswahili wanaita cha mtema kuni.
Haya, nimefurahishwa sana na mambo yako. Nimefurahi. Ulisema tena unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Faraja Mulumba Famure, captain wa equipe ya journaliste.
Na mtangazaji wako wa kila siku Kamba Serumu. Leo nimeukutanisha na wasanii sasa. Hawa sasa ni wasanii. Tushamalizana na watangazaji, hawa ni wasanii. Kwa hiyo mambo vipi dada?
Poa.
Ah, dada, tumesikia kwamba mmejitamba kwamba nyie inabidi leo watangazaji wasijitambe kama wanavyojitambaga kila siku. Ni kweli?
Yeah.
Mbona unaitwa nani?
Queen Fati.
Queen Fati. Najua kwamba mnamjua vizuri. Kwa hiyo leo amekuja anataka aoneshe kipaji chake, watu wake watafunga. Hivi ni kweli dada, mtafunga?
Lazima tufunge, lazima tufunge kabisa. Yeah.
Mna mazoezi makubwa ambayo mmefanya au mnakuja kufunga kwa sababu ya mdomo tu?
Walifanya mazoezi makubwa kwa sababu mimi sitacheza, nilikuwa busy kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo walifanya mazoezi makubwa na nilikuwa nikiona mahali ambapo wanafanya mazoezi. Yaani lazima wafunge. Niko 100% watafunga. Sisi wasanii tutafunga.
Haya, ndugu zangu, naona huyu dada anataka kuniingiza kwenye mambo sasa.
Lazima tuwafunge.
Anasema kwamba lazima wewe utawafunga kweli wewe?
Tutawafunga.
Kwa sababu nikisikia watangazaji wanavyojitamba kwamba nyie hamna lolote, naona kama hamwezi mkaweza.
Sisi tutaweza. Kwa sababu tutaweza tu, hiyo tutaweza. Kwa siku ya leo tutaweza, sisi tutakuwa washindi.
Mtakuwa washindi.
Yaani kwa hiyo hapa wakina Ramsey wote wakae chini tu hapo.
Ah, unamwambia mpaka Ramsey akae chini.
Wakae chini hapo kwa kitu.
Ah, huyu dada amekuja.
Kuja sasa kumaliza. Anasema kwamba watangazaji wakae chini, hawawezi chochote Ramsey aende akale marage na chapati.
Alafu Ramsey na ule urefu wake akae chini kwa sababu hakuna kitu.
Huyu dada mkali, ndugu zangu, inaonekana leo mambo yatakuwa makali. Kwa hiyo bado tunaendelea. Queen Fatih leo amekuja kusema kwamba leo inabidi leo watangazaji wajue kwamba si chochote. Kwa hiyo follow tu muda huu tunaendelea na mambo. Ni muda ule ule na kukutanisha na mzee Faza Fizi Empire Elorge, Kode Amboka. Ni aje mzee?
Ya poa, namshukuru Mungu niko poa.
Haya, leo tumesikia kwamba kuna timbwili kubwa lilikuwa linatambatamba kwamba kuna mechi kubwa itachezwa ya wasanii na watangazaji. Ina maana ndio leo?
Ya ndo leo na tupo tayari uwanjani katikati ya wasanii vile vile na watangazaji.
Haya, kwa hiyo watangazaji wamesema kwamba leo inabidi nyinyi mjue kwamba wao ni wakubwa zaidi yenu. Hivi ni kweli?
Ya mimi nahisi c'est pour la troisième fois wasanii wanajamfrote na ba journaliste. Deuxième fois bashaka tupiga zote, mais na yo na sie na leo tutawapiga.
Yaani sasa hivi ni mara ya pili na mara ya pili zote hii ni ya tatu.
Hii ni ya tatu. Bashaka tupiga deux fois za kule mbele, mais turu mwa watatupiga.
Ina maana leo Elorge anasema kwamba leo amekuja na dawa kubwa.
Wewe ushaona tu kama vitu viko sawa.
Wewe. Anasema kwamba mara mbili waliwapiga. Leo ya tatu inabidi aoneshe kwamba yeye ni mkali. Ina maana naona cheza mzee.
Lazima nicheze. Takosa kucheza tu.
Lazima ucheze.
Ya haiwezekani.
Unakosaje jamani? Amperere anasema kwamba yeye lazima acheze na lazima aoneshe ubavu kwenye uwanja. Ina maana leo watangazaji hawana bahati. Alipocheza mzee, asizani, si ndio mzee?
Ya leo il faut wasanii wapige ba journaliste. Na zitakuwa tena magoli za mingi na zingine watakatala.
Watapiga nyingi alafu zingine
Zingine watakuwa wanakatala sio magoli.
Elorge tu mwana. Ina maana wewe unamaanisha kwamba wasanii inabidi leo wawashiwe moto.
Na mimi nimesema msanii atakuwa wa kwanza kuyaza goli.
Yeah.
Ndamlipia studio hapa hapa Baraka wa kwanza na promotion ya M1.
Na leo nimekutana na meneja Ndale. Mambo vipi bro?
Salama.
Eh bane, kama unavyoangalia mambo yake hapa naona yupo kwenye kujiandaandaa. Sijui kuna kuja kitu gani mbele.
Hapo mbele tuna mechi ambayo tutacheza na journaliste, sisi wasanii wa mji wa Fizi. Na sasa hivi tuko kwenye maandalizi ili tuwachabange.
Eh bane, anasema kwamba wapo kwenye maandalizi ya kucheza na watangazaji kama nilivyowaambia. Kwa hiyo bro, unapangilia kitu gani? Je, mnakuja kufunga ushindi ni wenu au mnaogopa au maandalizi yenu hayajakuwa free?
Sisi ya kusema zaidi ni kuja kushuhudia kwenye uwanja, matokeo ni baadaye, lakini sisi tuna nia kabisa ya kufunga.
Wana nia ya kufunga lakini wanakuja kuangalia matokeo, na maana wanaweza wakapigwa, si ndio? Wanaweza wakatandikwa kwa sababu hawajajua uwanjani kuna nini, si ndio bro?
Ndio hivyo kabisa.
Haya, kakubali kwamba watapigwa. Eh bana, meneja Ndale kanichekesha, anasema kwamba matokeo ni uwanjani. Kwa hiyo leo inaonekana watangazaji walivyosema pale ni kweli.